Mhashamu Baba Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Baba Padri uliyetembelea na Baba Askofu, waheshimiwa watawa wote, waheshimiwa wageni wote, waheshimiwa watoto mliopokea sakramenti ya kipaimara, ndugu waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Naomba tuwapongeze watoto wetu walioimarishwa siku ya leo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuiona siku hii ya leo ambayo tumeisubiri kwa hamu kubwa, hasa wale walioimarishwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu aliyekujalia wewe afya njema ya kukuwezesha kufika hapa Kifuru kwetu kwa siku ya leo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya waumini wenzangu naomba nikushukuru wewe binafsi kwa kuja kwetu siku ya leo kuwapa watoto hawa sakramenti hii ya kipaimara. Hii ni mara ya pili watoto wetu wanapokea kipaimara hapa parokiani kwetu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu, na zaidi ya watoto 80 waliimarishwa na Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mara ya mwisho ulipotutembelea parokia yetu mwezi wa 7 mwaka 2020, tulikuwa bado ni kigango cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tunaendelea kukushukuru kwa zawadi ya kututangaza kuwa parokia teule ulipotutembelea, na pia tunakushukuru kwa kutangaza kuwa parokia kamili tuliposhiriki misa ya upadrisho pale Msimbazi mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa kweli naomba waumini wenzangu tumshukuru na kumpongeza Baba Askofu Mkuu kwa upendo huu alionao juu ya wanakifuru. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu ya Mtakatifu Faustina, kwa sababu inawezekana ni mara ya kwanza unashiriki na sisi ibada kwa maana ya historia, parokia yetu ya Mtakatifu Faustina Kifuru ilianza kama jumuiya ya watu wasiozidi watano iliyokuwa inaitwa Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu, na ikiwa sehemu ya parokia ya Mtakatifu Segerea, ya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea mwaka 2002. Kwa wale ambao jiografia kidogo inawachanganya, parokia ya Segerea ni zaidi ya kilomita 15 kutoka mahali hapa. Watu hawa walikuwa wanasali kwenye matofali chini ya mti uliokuwa eneo ambalo kwa sasa lipo sakristia yetu, na ilikuwa ni rahisi sana kujua yule ambaye hajahudhuria jumuiya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, hadi kufikia mwaka jana, kasi ya ongezeko la waumini hapa Kifuru ni kubwa mno. Katika sensa tuliyofanya mwezi Juni mwaka jana, idadi ya waumini wanaosali hapa parokiani ilikuwa ni 3251, watoto wakiwa 1347, vijana 456 na jumla ya familia 826. Katika kwa sasa jumuiya zimekuwa 68. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 45 ikilinganishwa na waumini 2243 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2019. Kwa kigango chetu cha Mtakatifu Alfonsi Maria wa Liguori King'azi, tuna jumla ya kanda 4, jumuiya 15 zenye waumini wasiopungua 600. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana kwa zawadi ya parokia, kwani sasa kwa kumpata baba paroko wetu anayetupenda sana, huduma za kiroho zimekuwa karibu zaidi. Waumini wenzangu, naomba tumpongeze baba yetu Baba Gregory. Kwa kweli anafanya kazi kubwa. Kwa siku za Dominika tuna misa 3 hapa parokiani na misa 1 kigangoni, na katikati ya wiki tuna misa za asubuhi na misa za jioni. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ulipotutembelea mwaka 2020 tulikuonyesha eneo letu jipya Ambalo tunatamani kuliendeleza kwa ajili ya parokia yetu. Tulikuonyesha pia na nyumba yetu ndogo ya mapadre ambayo bado ilikuwa kwenye ujenzi. Ninayo furaha ya kukujulisha kwa taratibu kuwa taratibu zote za kulirasimisha eneo letu sasa zimekamilika. Hati ya eneo letu lenye ukubwa wa ekari 4.5 sasa ipo tayari katika ofisi za Wizara ya Ardhi hapa Dar es Salaam, na tunaamini kwamba wadhamini wa jimbo watakwenda kuipokea hati ile kadri watakavyojaliwa nafasi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ni matamanio yetu na mipango yetu kuliendeleza eneo letu jipya la kanisa ili tuweze kupata kanisa, nyumba ya mapadre na ikiwezekana shule kwa ajili ya watoto wetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ulipotutangaza kuwa parokia teule, ulitutakia safari njema. Mpaka sasa tunamshukuru Mungu kuwa safari imeendelea kuwa njema na tunatumaini itazidi kuwa njema. Tunazidi kujifunza katika kushiriki matukio na michango mbalimbali ya kijimbo, na tunashukuru kuwa tumeshiriki misa ya shukrani mara ya kwanza mwaka jana, na bila shaka kama ulivyosikia tunajiandaa kushiriki tena Jumamosi ijayo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunayo mengi sana ya kushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Kwa ajili ya tukio la leo, naomba basi tuungane na wazazi na watoto hawa kutoa shukrani zetu za dhati. Kwanza kwako wewe kwa kupata nafasi ya kuja kuwaimarisha watoto hawa. Pili, kwa Baba Paroko, Baba Gregory, kwa muda wake mwingi na ukaribu wake kwa watoto wetu. Pia tunawashukuru makatekista wetu wote walioshiriki katika kuandaa watoto hawa. Tunawashukuru zaidi ndugu zetu wa Jugo Media na Radio Maria ambao wamewezesha waumini wengi ulimwenguni kushiriki ibada hii ya misa kwa njia ya mitandao. Mwisho, tunawashukuru wageni wote mlioshiriki nasi misa ya leo. Mungu awabariki nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, na naamini kwamba tutaendelea kuwa wote kwa matukio yatakayofuata.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba tumpongeze mwenyekiti kwa makofi matatu. Kidogo. Tuongeze tena kidogo. Asante sana. Basi amekabidhi tayari risala yetu kama wana Kifuru, tunamshukuru. Basi kwa heshima na taadhima, wakati nipo nimekaa, waumini wakaninong'oneza, wengine wakasema mimi sijawahi kumuona baba askofu. Na mimi nikawaza, baba, tukuombe angalau waamini wapate nafasi, kila mmoja akushike mkono. Tumsifu Yesu Kristo. Baba ni wetu sote na waamini tujiandae. Kwa naomba kwa heshima na taadhima, baba tushuke chini na kiti kwa ajili ya kutupokea. Naomba tuanze na kamati ya kipaimara. Kamati ya kipaimara, naomba mje na zawadi ya baba askofu. Wakati huo UWAKA mkae karibu, WAWATA mkae karibu, vijana kama mpo na chama chochote cha kitume ambacho kipo karibu. Alafu na mwisho tutamalizia na waamini wote. Na pia baada ya baba askofu kuzawadiwa, kutakuwa na zawadi kwa baba paroko, na wale walioandaliwa kwa ajili ya kuzawadiwa baba paroko pia wanakaribishwa. Basi kamati, karibuni sana. Naomba mumkabidhi. Naomba tuwashangilie. Asante baba paroko. Aha, na wanasema na wana baba paroko hapo hapo. Basi naomba mumkabidhi pia. Asante sana. Aha, wanasema wana katekista Sister Flora na katekista. Naomba msogee haraka haraka, mwendo wa kijeshi. Askari wa Yesu, naomba msogee. Sister Flora na katekista Kisega. Baba Askofu Mkuu, hawa watu wamefanya kazi kubwa sana, na unaona watoto kuwakusanya mara moja kwa wiki ni changamoto kubwa. Naomba msogee pale. Wamefanya kazi kubwa sana, naomba tuwashangilie. Mimi nikafikiri naomba mumpe askofu aweze kuwakabidhi. Naomba mumpe askofu aweze kuwakabidhi. Mimi naomba hivyo baba, picha yetu iwe nzuri. Kwa heshima na taadhima, sogea sasa.
Yupo karibu na wewe hapa. Aliyebaki? Paulini Mnalo, mzee Mnalo. Asante, karibu sana baba. Aliimba leo nikasikia mwili wote unasisimka. Ulisikia? Naomba tumpongeze. Asante sana. Basi tunashukuru sana kamati, Mungu azidi kuwabariki. Uwaka. Uwaka. Changamkeni jamani. Baba ukiitwa kuna hatari, nafikiri unakimbia kabisa. Wakati huo akina mama nao wafuate WAWATA na vyama vya kitume ambao mko karibu, kwa maana ya vijana, chochote kilichopo. Kama hakuna tutaenda kwa waamini. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwape maiki. Naona mna kamba. Mnataka kumkaba baba askofu? Ah, okay, sawa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi ni wawakilishi wa wanaume Katoliki katika parokia yetu ya Mtakatifu Faustina. Hii kamba unaoiona ni kiashirio cha zawadi ya ng'ombe ambayo tumekununulia kama zawadi, tutakukabidhi baadaye pale bondeni. Tumsifu Yesu Kristo.
Sogeni mpate baraka kwa baba. Sogeni. Nguzo imara hekalu la Bwana. Na kesho kutwa tutaanza ujenzi wa kanisa, nafikiri mtatuongoza vyema. Asanteni sana. Picha ya pamoja tafadhali, haraka haraka. Picha ya pamoja. WAWATA, naomba msogee. Wakati huo kama kuna chama kingine cha kitume naomba nao wasogee. Alafu tukimaliza waumini wote tujiandae. Na naomba wasimamizi mtatuongoza vyema kwa ajili ya kuja kumshika mkono baba askofu. Tutaanza na wale wa nje, kwa naomba mtuongoze vyema. Karibuni wakina mama.
Mheshimiwa Baba Mhashamu Askofu, sisi ni akina mama tunawawakilisha WAWATA wote wa Kifuru. Tunacho kidogo cha kukupa baba yetu kwa kuwa umekuja kushiriki pamoja nasi. Tunakukaribisha sana, karibu sana Kifuru. Asante.
Basi tuwapongeze wakati wanamkabidhi baba. Kaeni kwa picha ya pamoja, picha ya pamoja haraka, picha ya pamoja. Tujipange huku, picha ya pamoja. Vijana, naomba msogee. Vijana naomba msogee haraka haraka. Asanteni sana WAWATA kwa picha. Tunawashukuru sana kwa zawadi. Vijana,
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni vijana tunaowakilisha vijana wote wanaosali parokia hii ya Mtakatifu Faustina Kifuru. Nimekuletea tisheti ambayo baba ukiivaa utakuwa unakumbuka vijana wako hapa Kifuru. Tunakushukuru.
asante sana, naomba tuwapongeze vijana wakati wanamkabidhi zawadi. Naomba mkae kwa picha ya pamoja haraka. Picha ya pamoja vijana na baba askofu. Asanteni sana, nafikiri vikundi vimeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kuhusu vyeti nafikiri tutavigawa baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa heshima na taadhima, baba askofu mkuu, naomba niwakaribishe waheshimiwa masista wakusalimie na picha ya pamoja. Tukimaliza tutaenda kwa waamini wote wale wa kule nje. Waheshimiwa masista sana, karibuni. Naomba mjipange kwa picha ya pamoja huku nyuma ya baba paroko. Naomba karibuni kwa picha pamoja nyuma ya baba paroko. Sister, please, can you please proceed this way?
Wazazi naomba msogee haraka kwa picha pamoja. Ya askari askari. Asanteni sana masista, thank you very much. Kamati ya wazazi tupate picha na askofu. Wakati huo naomba wasimamizi mtuletee watu waliokaa kwenye, waliosimama, wengi waliosimama kwanza, afu tuje waliokaa kwenye mahema, afu tamalizia uso wa mbele wa kanisa na kushoto kwangu. Kamati naomba mwanze kuleta mstari kwa mstari, mmoja mmoja. Mstari mmoja. Haya kamati. Asanteni sana kwa uratibu kwa niaba ya wazazi wote. Asanteni sana. Haya, waamini karibuni kumshika mkono baba askofu. Kutoka mtokee moja kwa moja, naomba muwaongoze namna ya kutoka.
Mimi niko nyumbani. Mhashamu Baba Askofu, ni furaha yangu kukushukuru ya kwamba umekubali kuja, ya kwamba umewaimarisha vijana kwa Mwenyezi Mungu na kwako. Natoa shukrani za dhati kwa niaba ya vijana walioimarishwa na kwa niaba ya wazazi wao na parokia nzima. Sisi sote tunafurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hilo, na ya kwamba u pamoja nasi, unatuongoza, unatufundisha na unatukumbusha hayo ambayo tunahitaji bado kuyatekeleza. Kila neno ni muhimu kwa vile kazi hii ilikuwa tumeigawa kwa sehemu mbili kuu. Paroko alikuwa anawafundisha au tuseme anakutana na wazazi wa watoto wa kipaimara, zaidi nao kujaribu kuwaelekeza Na katekista Kisega Francis aliwafundisha watoto zaidi. Kwa hiyo wazazi, kila neno, kila pendo, ushuhuda uliomwonyesha, uliowapa watoto wenu, na washukuruni sana kwa hilo. Vile vile Katekista Francis, nakushukuru kwa kazi yako. Mungu akubariki. Hatuwezi kuwakumbuka au kuwatambulisha au kuwataja wote kwa sababu wengi wamefanya kazi. Tulikuwa wengi na Mwenyezi Mungu kwa vile anaona kazi ya kila mmoja wetu, tunamkabidhi yote kwake. Vile vile tunapenda kuwashukuru wageni waliopokea mwaliko kutoka familia au sehemu nyingine. Nawashukuruni sana kwa kuja na kuwa pamoja nasi. Baadhi ya wazazi, tuseme ukweli, ni wageni ile vile hapa parokiani. Kuwaona ni una nusu muujiza. Kwa hiyo vile vile nyie wapendwa, mmeamua kuja leo, nawashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Muendelee kushiriki pamoja nasi katika shughuli zote na mbalimbali ya inayoendelea hapa kanisani, hapa parokiani. Na wote waliomsindikiza Baba Askofu, Baba Padre, masista, nawashukuruni sana kwa vile vile ya kwamba mpo pamoja nasi. Na sasa tunamrudishia tuseme sauti, nafasi kwa baba yetu, Baba Askofu, aseme, atubariki, yeye mwenyewe atajua. Karibu sana Baba Askofu.
Wapendwa wa Kristo wa Kifuru, tumsifu Yesu Kristo. Mimi pia namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuadhimisha mafumbo matakatifu pamoja nanyi. Napenda nijiunge nanyi kuwapongeza walioimarishwa. Hongereni. Lakini niwakumbushe, sio mwisho wa mafundisho, eti safari ya imani inaendelea, au sivyo? Kwa hiyo tunaendelea kujenga msingi wa imani na msingi wa maadili. Hiyo ni kazi ambayo inamhusu kila mmoja. Tusipoishughulikia tutavuna mabua, na naamini hakuna hata mmoja anayependa kuvuna mabua. Wote tunapenda tupate mavuno yanayompendeza nani? Asi, kila la heri. Tusimame kwa baraka. Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.
Nendeni na amani.
Sasa waimarishwa watapata fursa ya kupigwa picha. Watakuja benchi mbili mbili, sawa eh? Benchi ngapi? Basi mwingine sawa. Basi ni hapo mbele.
Hapa sitari haitatoka na nyimbo tena.
Na
Nasema hapa sitari haitatoka na nyimbo tena. Nataka niende.
njooni, msitoke nje. Msitoke nje, mrudi kwenye mabenchi yenu. Sawa?
Nikienda nafanyaje?
Rudi kwenye mabenchi yako.
Naingia hapa.